Ndugu wanakijiji, kijiji cha Izuo, leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufungua tawi letu la ACT Wazalendo. Kabla ya kufungua tawi hili, ninapenda niongee mambo machache, alafu nitakuwa nimelizindua tawi letu la ACT Wazalendo. Mimi niliyoko hapa mbele ni katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Mbeya. Tumekuja kwa kuhamasisha wanachama kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo. Na hapa wakati tunaendelea kuongea, yupo kiongozi anafanya shughuli za usajili wa wanachama. Kwa hiyo yeyote yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya kujiunga na chama chetu asogee pembeni baada ya zoezi hili ajiunge kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Muda si mrefu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Tunatafuta madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi chama cha ACT Wazalendo tulishafungua dirisha kwa ajili ya kupata wagombea wa udiwani, ubunge na urais. Kwa hiyo sisi tuko tayari kumpokea mwanachama yoyote ambaye anaona kabisa ana uwezo wa kugombea udiwani. Wakiwa wawili wataingia kwenye mchakato wa kura za maoni, lakini chama chetu kiko wazi, kimeonesha dirisha liko wazi. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Chama chetu hakina shida. Chama chetu kina mambo mengi mazuri. Mimi nikimaliza kuongea nitamkaribisha pembeni katibu wa ngome ya kina mama aongee na akina mama. Chama chetu sisi kina taasisi, kina naita nini? Tuna SACCOS. SACCOS yetu sisi haina riba. Ukiweka 20,000 unapata mara tatu ya 20,000. Na si kwa wakina mama tu, hata wakina baba, vijana. SACCOS yetu sharti kubwa lazima uwe mwanachama wa ACT Wazalendo. Ukiweka 1,000,000 unao uwezo wa kukopa 3 milioni bila riba. Tuepukane na hii mnaita mikopo kausha damu. Kwa hiyo chama chetu sisi kinajali, si sawa na vyama vingine. Chama chetu kinajua kabisa mtu akiwekeza kiasi hichi basi anasaidiwa zaidi ili aweze kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo nitampatia nafasi katibu wa ngome ya kina mama na katibu mwenezi, mtakaa nao watawafundisha ni jinsi gani, na tuna kiongozi wetu wa kata hapa, mambo mengine mtaendelea kuishi naye hapa, atawafundisha ni jinsi gani. Kwa hiyo hii ni fursa na waomba muitumie. Acheni kwenda kwenye mikopo kausha damu. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wengine. Hakuna chama chochote katika nchi hii kinaotoa vitu vya namna hiyo, ni ACT Wazalendo peke yake. Kwa hiyo tunawaomba sana mtuunge mkono tuweze kuwasogezea mahitaji. Hatuhitaji sisi tuje tuwaletee chumvi wakati wa uchaguzi. Lazima ujipime akili yako ni akili timamu. Mtu anakuletea kilo 1 ya chumvi, anakutawala ndani ya miaka 5. Sisi tunakuletea pesa unazoweza kufanyia kazi ukasomesha mtoto. Huyu anayekuletea chumvi anawagaia kijiji kizima, baadaye atairudisha hiyo chumvi. Ndio maana wanafanya ufisadi. Sisi hatupo huko, tunawashawishi, tunawaomba baada ya zoezi ya kufungua tawi hili mjiunge na chama chetu kwa wingi sana. Mmenisikia ndugu zangu? Nani yuko tayari kujiunga na chama chetu? Mikono juu. Usiogope, hakuna mtu wa kuogopa. Ndugu zangu, usiogope, hakuna mtu wa kumwogopa katika dunia hii. Muogope Mungu tu, watu wengine wote wa kawaida.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.